Murtaza Mangungu na tutazungumza mambo mbalimbali. Leo tumeona Simba Sport wanakuwa ni wenyeji wa Al Hilal wakiwapokea siku ya kesho, na wataka hapa mpaka tarehe 6 Februari kucheza michezo mbalimbali, kucheza mchezo na Azam, kucheza mchezo na Namungo na mwisho watacheza mchezo na Simba wenyewe katika dimba la Mkapa. Mwenyekiti, ni hatua nzuri, ni hatua kubwa, hongereni sana. Ilikuwaje mpaka wakaona kabisa sehemu sahihi ni Simba Sport, na nyinyi mlipokeaje wito huo?
Sehemu sahihi ni sahihi kwa sababu tuna mkataba wa mashirikiano ambao tuliingia huko awali. Kwa hiyo hii ni sehemu ya maeneo ya kimkataba ambayo tunashirikiana nao.
Ilikuwaje nyinyi mkapokea mkasema kabisa ni vizuri na mkapanga timu mkasema Azam na Namungo, nasema kwa nini siwe Singida, kwa nini siwe wananchi Young Africa, iwe tu hizo timu tatu?
Sasa hayo ni masuala ambayo tulifanya tathmini na wao wenyewe wanafuatilia kwa sababu siku hizi mpira uko wazi Afrika nzima. Kwa hiyo wao walileta mapendekezo ya timu ambazo wanataka kucheza nazo au aina ya timu ambazo wao wanataka kucheza nazo. Kwa hiyo tukaangalia katika vigezo hivyo walivyovileta ambao wametimia na timu ambayo zimejijenga kitaasisi ni Namungo na pamoja na Azam.
Hizo nyingine bado.
Sasa waulize wao, lakini wao wenyewe walitoa mapendekezo na tuliwapa tathmini, wakaona kwamba hawa wanafaa zaidi.
Okay, nyinyi Simba mmepokeaje kuona kwamba hivi sasa Afrika mnatambulika, club zinaona kabisa kuna umuhimu wa kucheza mchezo na Simba kabla ya kwenda kukutana labda na Mamelodi na nani? Ni hatua kubwa.
Ni jambo zuri kama nilivyosema awali, kwa faida ya Simba, faida ya soka la Tanzania na faida ya nchi kwa ujumla, kwamba tunashukuru na tunafurahi kwamba hili linatokea na linatokea katika kipindi mwafaka ambapo Simba inajijenga katika kukuza brandi yake katika soka la Afrika.
Jana Simba imetoa taarifa rasmi kwamba kocha Robertinho ataondoka na kurejea Brazil kwa mambo ya kifamilia. Ilikuwa taharuki kwa wanasimba wakisema labda ataondoka mazima na vitu vingine. Waondoe hofu wanasimba.
Ni sina haja ya kuondoa hofu kwa sababu hawana.
Wanazo bwana, nimeona huko mtandaoni kwenye comment.
Imeshasemwa kwamba kocha anasafiri, kwamba unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tanzania hatuwezi kujenga jamii ya watu wajinga kiasi hiki, kwamba tumeshatoa taarifa na tumeshaeleza kwamba kocha ameruhusiwa kwenda kwao. Mtu anataka kujua matatizo gani ya kifamilia, mbona wao hawaelezei matatizo ya kifamilia? Mtu ana tatizo lake ya kifamilia, ameomba ruhusa, mwajiri amemruhusu, mwacheni aende afanye, atarudi. Kama kungekuwa taarifa tofauti kinyume na hiyo tungetoa. Sasa mtu anakuuliza kwamba kwa nini kocha ameruhusiwa kipindi hiki, ndio kipindi ambacho yeye amehitajika kwenda kwenye kushughulikia hilo tatizo lake. Hayo matatizo kwa nini hakuyajua? Kuna mtu ambaye huwa anapanga hayajue matatizo atakayomtokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda kulingana na ratiba. Hata hivyo, benchi la ufundi tunao wataalamu wa kutosha, na yeye mwenyewe kocha ameacha program kwamba kutokea leo mpaka tarehe atakaporudi lifanyike hili, lifanyike hili, lifanyike. Hayo ni mambo internal.
Wanaosema kwamba ameondoka kwa sababu siku zile ni mtu wa chama, sijui nini, amegafilika, wanasema amegafilika. Kuna ukweli
Hayo unaweza kuwa unasema wewe.
wapo wanaosema
Taarifa ya klabu rasmi ni hiyo kwamba kocha ameruhusiwa kwa muda wa siku 6, anasafiri, atarudi, ataendelea na kazi yake.
kwenye hii mchezo ambao mtakutana na Al Hilal, kocha atakuwepo.
Nadhani hilo limejibiwa pale, labda ukulisikia awali, limejibiwa kwamba kocha atarudi hapa tarehe 31, kwa hiyo ataendelea na kazi yake kuanzia tarehe 1.
Nyinyi kama Simba hivi sasa mipango yenu ikoje kuhakikisha kwamba mnakwenda vizuri na mnaweza kupata nafasi nzuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia michuano ya shirikisho ya hapa ndani FA, lakini pia ligi kuu Tanzania bara?
Ni kujiandaa tu, timu inaandaliwa kwa kiufundi, kwa maana ya technical bench inafanya maandalizi, na moja kati ya maandalizi kama hivi kucheza mechi nyingi za kirafiki, kufanya mazoezi kwa wakati na kufuata programu ambazo zinatolewa na wataalamu ili kuweza kufikia mafanikio.
Katika kipindi hiki cha kampeni, mwenyekiti, waambie wana Simba lolote wanatamani kusikia, kwa sababu wengine pia wanasema wamefanya mazuri ndani ya Simba na wanakuhitaji bado.
Nashukuru sana wale wanaoniunga mkono na naomba wengi zaidi waniunge mkono. Nilikuwa tayari, nimekuwa tayari na nipo tayari kuendelea kushirikiana nao katika kujenga misingi mizuri ya timu yetu kuwa katika timu za ushindani.
Mwenyekiti, kuna chochote ambacho mlizungumza na kocha siku ambapo alimfanyia sub Chama? Kwa sababu yalikuja maneno mengi, wachambuzi mbalimbali walizungumza, mashabiki walizungumza, lakini wengi wakasema tumwachie kocha kile ambacho amekifanya, lakini mashabiki hawakuwa wakielewa, wanasema kocha Kama aingie kwenye mfumo wa Chama basi Chama ingie kwenye mfumo wake, ili kuondoa hizo wasiwasi kwa kocha na kwa Chama. Maana mechi inayofuata tunakumbuka Chama kucheza na tukaambiwa alikuwa anaumwa, ili kuondoa na kuweka sawa kila kitu. Mlizungumza chochote na benchi la ufundi?
Sijazungumza naye kwa sababu wao wenyewe wanajua kazi zao na wana mipaka yao. Kwa hiyo hilo sio jambo ambalo mimi naweza kulijibia,
Kwa hakuna chochote ambacho kiliendelea.
na hakuna chochote kitakachoendelea. Hayo yalifanyika uwanjani, kocha yuko na wachezaji wake, wanashughulika wao wenyewe. Mimi siwezi kuuliza wala siwezi kuzungumzia jambo lolote kuhusiana na hilo.
Ila ulisema ulipigwa simu nyingi sana na ukasema sasa mimi nitashukaje pale, na pia sio utaratibu, unaweza ukafungiwa pia.
Ndio uhalisia. Kumbe nadhani umesikia majibu yale kwamba tayari kwamba maamuzi yale yamefanyika, benchi la ufundi lenyewe lina maamuzi yake. Wakiamua kumuingiza au kumtoa mchezaji siwezi kuwauliza, kwa sababu nikiwauliza ikitokea timu imefanya vibaya, mimi itakuwa ni sababu ya kufanya vibaya.
Ili lisiendelee kutokea, ongea na wanasimba wamwachie kocha maamuzi na mambo mengine yaendelee, maana hata siku zile pia kocha alipata ushindi na alama tatu pia alizipata.
Wao wenyewe wanaelewa. Wakati mwingine mashabiki wanaweza wakapata mihemko au wanaweza wakapata hizo frustration, lakini mambo yanakwenda.
Mwisho kabisa, zungumza na wanasimba.
Nawatakia heri, tutoe ushirikiano kwenye mechi zetu zinazofuata, tuunge mkono timu yetu, jambo zuri, tuendeshe uchaguzi wetu kwa amani na kila mmoja muombee heri mwenzio. Asante sana.
Mwenyekiti, mimi swali langu moja tu, vipaumbele vyako katika uchaguzi, japokuwa umekuwa umevitaja mara kwa mara, labda kwa kumkumbushia wasikilizaji na watazamaji, vipaumbele vyako kama vitatu kwa safari hii ni vipi?
Mimi sina vipaumbele vitatu au kimoja. Kipaumbele changu mimi ni kuendeleza yale ambayo tumeyafanya kwa kipindi kilichopita. Kama hatukuyafanya vizuri, basi tupate nafasi tuweze kuyafanya vizuri zaidi.